Nyie mwenzenu, wakati naanza feminine nilikuwa mkorofi, nilikuwa mbaili. Yaani mimi nikatoe 300,000 milioni ya kuweka tu kichwani. Hiyo milioni nikienda nikanunua kiwanja, nikanunua shamba, nikalima, alafu baada ya miezi 6 nitaingiza, nikiinvest milioni 1 kwenye heka moja, nitaingiza milioni 10. Yaani nilikuwa mzee wa budget, mzee mbaili. Skin care ndo nini? Sabuni ya mbuni kama saizi mseme magadi sijui mnyonyo, ndo nilikuwa napita nazo hizo. Yaani nilikuwa rafu rafu nakwambia, natia huruma. Eti nikanunue lotion ya shilingi 85,000. Nikanunue lotion ya sijui shilingi 120,000. Mimi nikanunue perfume ya 800,000 mimi kabisa. Yaani bora hizo hela zangu nikaziweke UTT mzee. Sio unanielewa, nikanunue bond. Bora saizi mna UTT, sisi tulikuwa tuna bonds. Bora nikanunue bonds, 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 bonds hata zifike hata milioni 60, milioni 100. Alafu sasa imagine nilikuwa surrounded by feminine. Yaani makanisa yalikuwa na sali like Lutheran. Yaani like literally lile Azania Front. Yaani I was surrounded in the 90s in the evil. Surrounded by top notch feminine. Sio tunaelewana. Lakini nilikuwa naona yani they just dress for fancy, kujionyesha. Kuja kupigwa na kitu kizito nikarudi kwenye reli. Yaani nilikuja kupigwa kimoja pwa kama wewe ninavyokuambia.
Ubishi usiokuwa na maana. Nilikuwa nakusanya mihela, yani lengo langu lilikuwa nimepanga lazima nifike milioni 500, yani bila milioni 500 yani bado.
Sasa.
Lakini sasa yani nilikuwaga niko yani unajua wale watu wanaotafuta hela nimechoka, nimechoka, yani nipo tu jamani, natia huruma. Yani I was like a masculine baby, a masculine lady, yani kwa sijijui, yani nipo tu. Alafu nilikuwa sipati watu wa kunitongoza kwa kweli, yani hiyo then hiyo Sipati watu kunitongoza. Sasa nani anataka kutongoza mwanamume mwenzake? Lakini marafiki zangu wengi walikuwa wanaume. And then nilikuwa nikikaa na wanaume utaanza kuwasifia warembo waliopendeza, mtoto mzuri huyo, mwangalia. Nikasema, ah, mbona iko kawaida, yani hivyo vitu anavyo, mbona mimi ninavyo, like you know. Wakasema, ha, sasa kama unavyo mbona utuonyeshe? Nikaa nasonya, nionyeshe nini? Nionyeshe nini? Wauni tu wapumbavu, akili hamna. Wakawa wanacheka, ambia ni wewe unakosea sana. Yaani wewe saizi utokiwa, yani wewe umeshajipodoa huko huko unapita pita kama wenzako, tunakuchagua, tunakuoa, yani hivyo. Ah, bwana wenyewe wewe hao wajinga wajinga. Mimi sasa na aim kupata milioni 500. Hapo hapo hapo. Hapo na hela zangu ziko bonds milioni 100. Sisi tunaelewana? Milioni 100 iko bonds. Yaani hapo nataka milioni 400 tu mzee. Yaani milioni 400 yani ndo roho yangu tamu. Afu ndo utaanza kuhangaika na mambo yenu ya kuolewa, sijui kufanya nini, yani men's man, sisi tunaelewana, men's ladies man, that lady lady is a man. Sikia watu wanaimba ndo hivyo. Marafiki zangu wa kiume wakawa wanacheka. Wewe mtoto wewe badilika wewe. Utakuwa uolewe wewe. Utakufanya kazi za kiume. Ah, mimi ndo mwanamke wa shoka. Mjasikia mambo ya Beijing. 50-50. Yaani na nikizipata mtanikoma. Sasa kaniuliza, hivi kwa mfano ukipata hiyo milioni 500 yani tutatufanya nini yani sisi wanaume? Yani if you can make 500 million wewe mwanamke, uone kwamba sisi tunaweza ka make double of you. Sisi tunanielewa? Yani bado sisi tutakuoa, bado sisi tutakutawala. Acha naye mambo ya kiume, wanaume wakaniambia hivyo. Sisikii, nakwambia mbishi. Niko huko natafuta mashamba maporini Bagamoyo, natafuta shamba. Nikaanza kuinvest stock za nje nikiwa Tanzania. Sababu ya shemeji yangu. Kwa mimi kwenda kule kwanza ukiacha babysit nalipa. Pia kuna zile stock za nje nataka sasa na viela vyangu milioni 200 vyangu, milioni 300 vyangu, milioni 400 vyangu nivichomoe hapo ni invest. Wakaja watu wakaja. Nadhani ni Mungu alinitumia huyo dada. An angel. Akapita dada huyo. Mimi kwanza sikujua kama ni Mtanzania, sikujua kama ni mzalendo mwenzangu. Dada alikuwa mzuri. Yesu Kristo, dada alikuwa mzuri. Nikasema ni nini? Ni makeup. Akaenda kakaa nyuma. Ananukia. Yaani hiyo perfume si ilikuwa perfume ya mbinguni. Basi nikamwangalia, nikachukua, nikamwangalia, nikasema haiwezekani. Yule dada mbona mzuri sana hivi? Ni mshombe shombe kachanganya. Hebu ngoja. Afu mimi ni kwa hizi LS yangu hii. Hii uthubutu ndo ilinifikisha pazuri. Nikamfuata. Watu wengi walikuwa wanamwangalia from mimi nikamfuata. Nikafika nikakaa, nikamwambia hello. Mambo. Akacheka, akasmile. How are you? Unaongea Kiswahili? Akaniambia yeah, naongea Kiswahili. Nikamwambia good. Nikakaa. Nikaambia habari yako?
Akaniambia nzuri mama, mbona unasalimia salamu za wazee? Mambo. Nikamwambia okay, mambo miss. So mimi nimekufuata hapa nikuulize, wewe ni Mtanzania au Marekani mweusi ulizaliwa, yani una asili ya Tanzania na Marekani? Akaniambia mimi Mtanzania. Unaishi wapi? Naishi Oysterbay. Nikamwambia no way. Yeah. Kwani kuna nini? Nikamwambia dada, hivi huyu ni wewe au malaika wako? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hii ngozi ni ya kwako, umefanya plastic surgery. Akaniambia it's good that you know even kuna plastic surgery. Are you a female or a male? Nikamwambia mimi eh. Nikamwambia ingiza mkono wako huku chini, utestify. Akaniambia no need. Nikamwambia kwa nini? Ni vitu gani hivi umevaa? Nikamwambia kwa nini umevaaje? Kuna baridi huko unakokwenda, nimeambiwa ni winter. Akaniambia yes, kuna baridi huko unakokwenda. Wewe umeona mimi nilichokivaa? Unaenda mji gani? Nikamwambia naenda Birmingham. Akaniambia mimi naenda Birmingham hiyo. Street gani? Nikamuuliza. Akaniambia you are my neighbor. Akaniambia ni kitu gani hicho umevaa? Nikamwambia ngoja kwanza, mimi ndo nimekufuata, wewe ungenifuata mimi. Wewe ni mwanamke au yani like are you an angel? Naomba nikuguse. Akanipa mkono. Nikamshika, anateleza mamdogo. Ni mzuri. Hey, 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 hey. Nikamwambia dada, mbona ni nini hiki? Unatoa wapi hela za kujihudumia hivi? Kwanza wewe unaoga nini? Unaoga maziwa? Mimi nasafiri to and fro Birmingham. Sijawahi kuwa hivi. Na sijawahi kutana na mwanamke kama wewe. What's happening? What is happening? Umeolewa? Akaniambia no, sijaolewa. Babako tajiri? Akaniambia no, babangu mtu wa kawaida, mfanya biashara wa kawaida Dar es Salaam. Akaniambia nyinyi mtakuwa ni old money people. Akacheka. Akaniambia no. Hata kama tungekuwa ni old money, but still I love myself enough. Akaniambia jitahidi uwe that girl ambaye unataka wewe kuwa, sio mimi. Usitake kuwa kama mimi. Be you, alafu uwe the girl of your dreams. Usiwe kama mimi kabisa, kwa sababu sisi tuko wengi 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 wengi, na kila mtu ame amplify, amekuwa a sight for sore eyes, vile alivyo Mungu alivyomuumba. Mungu alivyomuumba sasa ameji amplified, amekuwa mzuri vile ambavyo Mungu ametaka kuwa. Ah, nikasema hiki kitutu hichi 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 kinajua kuliko mimi. How? How? Wakati mimi ndo go getter. Nikamwambia poa, tukafika, nikajiunga na hao madarasa, nikafanya 3 months, nikamaliza, nikapiga 6 months, akaniintroduce kwa hao marafiki zake wa Tanzania. Yeah! Wafupi, warefu, wanene, wembamba, tipwa tipwa, tukunyema, sijui na nani, kila rangi, kila sijui nini, kila lugha, kila kabila ya Kitanzania. Aiya, ni kama nilikuwa mbingu ndogo. Heaven on earth. Nikasema oh my God. Nashukuru sikuolewa sababu nahisi ningekuwa frustrated zaidi. Vitu nilivyovijifunza kwenye feminine 6 months nilikuwa kama nimewehuka. And then nikaanza kubadilisha maisha yangu. Sasa hapo ndio somo letu linaanza, my dears. Sawa eh? Day 1 nimesha mention mistakes nyingi nilizozifanya huko. So day 1 leo, be the girl, be that girl. Kama unataka kuwa mwanamke feminine, be that girl. Kuna yule mwanamke ambaye wewe unatamani uwe, yaani ukifunga macho hivi unatamani, yani kama uko mbinguni, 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 ukiwa mbinguni unakuwaje? Utakuwa msafi, utakuwa mzuri, utakuwa unang'aa, utakuwa unawaka. Yes, that girl. Ndio tulivyofundishwa. Close your eyes, imagine unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwanamke wa namna gani? Huna mabawa, huna mapembe. You're just human. Unataka uweje? Ukitokeleza uweje? Ukiongea uweje? Ukitembea uweje? Unataka attention. How bad do you want the attention to your surrounding environment? How bad do you want that attention? And then kama hujafungua macho, angalia yule mwanamke ambaye unataka awe, au yani awe, yani malaika fulani anayetembea duniani, akae kwenye mazingira gani? Sisi tunaelewana, mazingira yanayomzunguka yaweje? Yawe ya kunjunga, yawe ya kijijini, yawe ya mjini, yawe ya ushago, yawe ya nini? Sisi tunaelewana? Ehe. Baada ya kuimagine wewe unataka kuwa vipi, ndio maana wazungu wakasema heaven, heaven. So heaven, heaven. Nenda dictionary tafuta neno heaven, maana yake nini? Kuna watu wanaishi heaven on earth, they are in their heaven. Sisi tunaelewana? Mimi sikuamini mpaka nilivyokuwa introduced kwenye hiyo group ya Watanzania, then walivyo wazuri, yani kama malaika wanaotembea duniani. Sisi tunaelewana? Yani lichizika liwehuka, hata milioni 500 nilisahau. Nilichokifanya mamdogo, nikasema darasa nimemaliza, certificate nimepewa. Sha, ya dada yangu alicheka, akaniambia, nashukuru Mungu amejibu maombi yetu. Sasa investor, utaki tena stock? Akaniambia stock nataka, lakini nataka niwe this girl, that girl, be that girl, the it girl. Yaani nataka niwe that girl, nikitembea hivi Mashetani wana paralyze, wanakufa wenyewe. Na nitaenda kuwa spiritual mpaka mtachanganyikiwa. Yaani nikaazimia, dada ananiambia nikuongeze miezi 4 ukae hapa Uingereza. Maana naona haikutoshi, labda uanzilie hapa. Kwa sababu sidhani kama hivyo vifaa ulivyofundishwa Tanzania vipo. Nikaongezwa. Sasa hivyo na nika resign kazi, yani nili resign kazi, barua ilienda kwa PO Box, nili resign kazi yangu. Nikakaa tena Uingereza 1 year ahead. Kumbuka na 6 months nimekaa Uingereza, nikakaa 1 year. Dada, nilifanya kazi. Nilifanya kazi, nili practice. Yaani ninavyokufundisha hizi siku 10, kama uko serious, njoo darasani usome. Njoo nikufundishe how to be a feminine. Hapa na layout foundation. Nilipambana, nilifanya healing, nilikuwa na healing zangu za ndani, niliheal, ambayo ni somo tutafundisha kesho kutwa, how to heal from inside. Lakini nili make sure I'm that girl. Yaani that girl. Hizi nywele zangu hizi sijui za twende kilioni nilifumua. Nikaanza kuhangaikia mawigi na maweaving. Tukasafiri tukaenda India, tukaanza kununua nywele, tukaanza kutengeneza. Jamani, nilitengeneza hela nikiwa feminine kuliko nilivyokuwa masculine. Sikudanganyi. Kwa sababu nilibadilisha mpaka shemeji yangu akasema, jamani, I say sikujuaga kama huyu MONEYSTARS ni mzuri hivi. Sasa ufuko unajiweka kitomboy, tomgirl, utafuta tafuta hela. Yaani wewe hela zako zinakuja kirahisi sana. Yaani kule Uingereza nilikuwa napata wanaume. Yaani sio wanaume, just normal men. Heavy duty old money men. Sisi tunaelewana. Alafu sasa mimi ni kibonge. Kwa hiyo nikaingia gym, nikajitengeneza Kim Kardashian, niwe na kitumbo changu fulani hivi amazing, na miguu yangu ya Kibritish. Sisi tunaelewana, yani ukiniona ndo utanielewa. And then huku juu nikawa mdogo mdogo. Alafu sikakumbuka kwamba mimi nimechanganya Mchaga. Sisi tunaelewana. Alafu na lishepu langu. Nikitokea hivi, si wa Nigeria, si wa Namibia, si wa Ghana, si chokochoko yoyote. They just throw themselves. Yani it was like a fairy tale, Cinderella has arrived. Si tunaelewana. Yani I was Cinderella in Birmingham. Nikasema sasa kumbe inawezekana. Nikitua Julius Nyerere, nadhani nitaanza na wale wa airport. My dear, my life changed completely. Yani niliamua kubadilisha maisha yangu, niliamua kubadilisha wardrobe. Zile milioni mia ngapi zangu zilizokuwepo kule sijui UTT sijui mabondi bondi zilikuwepo. Nikasema zile nitazitumia, yani they will know. Nikaja huku stock stock, huku stock, huku feminine. Stock stock, nikapiga nikapiga, fanya fanya vikazi huko Uingereza, babysit babysit nyumba za watu, babysit hivyo, si unajua kazi zetu za kunjunga. Baby, lakini nilikuwa napiga kazi, lakini nilikuwa feminine. Sasa yani ni kama yani mpaka yule dada alivyokuja akasema, "What is that you? Hello, can you pinch? Tukupinch au ni malaika wako?" Yani hakuamini. Alafu sasa stoku zangu zile za Uingereza zikapanda, nilikuwa na hela. Alafu you have men knocking at your doors, the Nigerians, the Ghanaians, the Namibians, sijui unanielewa, the Ethiopians, wanakumistake kwamba wewe sio Mtanzania. They throw themselves at you. Yani mimi kila weekend was like a fairy tale. Leo niko na bwana huyu anatoa out, throw themselves, nilikuwa naletewa maperfume, madesign, anafanyiwa shopping. Yani I was just there on my lane, that girl, the it girl. Kwa hiyo nikikuwa spoiled, nikiwa kufanya, naendelea kujiinvest, naendelea kujiinvest. My dear, I was nime admit I was a tomboy, I was a tom girl. I had money, but I was struggling. But when I changed things around, when I turned things around, money came. Yani money came, opportunities came, fursa za biashara, nilikuwa na link, nakuwa linked international businesses na hawa wanaume walikuwa wananifuata kunitongoza. I had opportunity, old money opportunity. Unatongozwa na matajiri wa Namibia, old money waliokaa Uingereza. Sisi tunaelewana, wanaokujua Namibia tujuane. Ehe, yani hivyo sisi tunaelewana. Mimi kwenda golf ilikuwa kitu cha kawaida, na siendi kwa sababu nimelipia, nimelipiwa. Yani make sure that that girl, the it girl, you as a that girl, you are the it girl. You make sure you are a sight for sore eyes. Kama hujui kuwa a sight for sore eyes, na kukaribisha WhatsApp, au WhatsApp ni kwa wale watu wa audio, au Telegram kwa watu wa visual. Ujifunze jinsi ya kuwa mwanamke feminine kwa undani zaidi. Hapa nime lay out foundation kwa juu.
Sawa, eh? Lakini ndani kuingia in depth, how to be that it girl, how, ndio uje usome darasani. Ada ni nafuu, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, share kwa wengine. Hii linki karibu wakaribishe na wengine. Kesho tunaendelea siku ya pili, how to be a feminine.